Majina mimi naitwa Solomon Mwangamilo, mrakibu mwandamizi wa polisi, lakini pia ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kinondoni.
Mbaya sana, na takwimu ambayo ameongea hapo, asilimia zaidi ya 80 ni ndogo sana.
Lakini pia nina kofia nyingine kwamba mimi ni katibu wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Kinondoni.
Wengi wao hawaendi Muhimbili, yaani hawaendi kupata ajali. Kitu cha kwanza kama ni pepo nani kuna waganga ambao wanatibu mifupa akiuani kwa muda mfupi sana, yaani ndani ya mwezi mmoja mtu anatembea.
Lakini kipekee mimi ni balozi wa usalama barabarani. Tuko hapa kwa ajili ya kuhitimisha matembezi ambayo tuko nayafanya tukiwa kama mabalozi wa usalama barabarani nchini.
Kuliko anachungwa ule muhogo anafika mpaka miezi 6 mpaka miezi 8, muda mwingine mpaka mwaka mmoja hajafanya kazi.
Lengo ni kuhamasisha watu kufanya mazoezi kwa sababu afya ni mtaji.
Lakini wapo wataalamu wa mifupa kule wanatumia nini? Dawa za kienyeji.
Tunahamasisha watu kufanya mazoezi ambayo yanasaidia kupunguza magonjwa ambayo sio ya kuambukiza.
Au nafikiri serikali pia iangalie, waangalie hao watu watambulike tu, wapewe nafasi wafanye kazi. Na ukienda pale Moi, kiukweli kabisa akimuani, kama hauna pesa hali ni mbaya, kama hauna hela kesh.
Watu wengi wanaumwa magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, pressure, magonjwa ya sukari, wengine wanapata stroke, wanapoteza maisha yao na kadhalika kwa sababu ya kutofanya mazoezi.
Na madereva wengi lazima ya kuhifadhi nini, ya kuhifadhi pesa. Upata hela nyingi, ila hatuhifadhi.
Kwa hiyo mazoezi ni sehemu moja, lakini eneo la pili ni kuhamasisha watumiaji wa barabara kama ilivyokuwa jukumu letu sisi mabalozi wa usalama barabarani, lakini pia sisi kama kikosi cha usalama barabarani ambao kazi yetu ni kusimamia sheria za usalama barabarani na kanuni, ni kuhamasisha matumizi sahihi ya barabara.
Ukiwa siku 30 leo mpaka kufika jioni, hata shilingi 100 hauna. Ikifika kesho hali ni mbaya. Umeona? Sasa tukifika pale Moi pale, kama hauna hela kesh unaondoka. Lakini pia nadhani taratibu zenu sio kwa ajili ya wafanyakazi, muangalie pia hata wasafirishaji hao.
Sababu bado tukimbia na slogan ile ile kwamba usalama barabarani ni jukumu letu sisi sote.
Wale pia watangulie taratibu zenu. Kama amepata ajali alafu nini anachukua pia nini kupitia mfuko wake wa wafanyakazi.
Kwa hiyo tunapeleka elimu kwa watu watambue kwamba ajali za barabarani zinaepukika na zinaepukika pale tu kila mmoja atakapotekeleza wajibu wake, na kila mmoja atambue kwamba ajali za barabarani zina athari kubwa sana, zina athari kiuchumi, lakini zina athari sana kijamii na katika makundi yote.
Hata sisi pia wafanyakazi tuangalie, tuko wengi Dar es Salaam kuna zaidi ya madereva 250,000 kwa Dar es Salaam peke yake, nchi nzima 2,700,000 na zaidi. Hiyo ni takwimu ya miaka 5 nyuma. Sasa hivi tuko wengi sana. Kwa hiyo pia hilo pia muongeze nguvu kwa na mingine pia madereva wawezeshwe.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya hasa kikubwa ni kufanya uhamasishaji wa matumizi sahihi ya barabara katika makundi yote.
Nimeona bango hapa linaelezea barabara za mitaa kwa ajili ya wafanya mazoezi, watembea kwa miguu, waendesha baiskeli, tuimarishe udhibiti na mwendo kasi.
Tunafahamu kwamba kuna kundi ambalo tunajikita sana, kundi la waendesha pikipiki. Kundi la waendesha pikipiki ni wahanga wakubwa kwa sababu pikipiki haina protection measures, vitu vya kumzuia.
Sisi bodaboda ndio tunaongoza kupita kasi barabara zile za mitaa. Umeona? Hatujali kabisa watembea kwa miguu, hatujali watoto.
Kwa hiyo unakuja kukuta inazalisha majeruhi wengi sana pale inapopata ajali.
Kwa hiyo elimu kama hii inabidi tuongezeke zaidi, tutoe elimu zaidi zaidi.
Kwa hiyo tuko pamoja na wenzetu madaktari wa MOI ambao wanakuja watakuja kutueleza na kueleza umma athari za ajali hizo.
Madereva wanaongezeka wapya kila siku. Juzi nani
Tuko na watu wengine wa WCF, tuko na watu mbalimbali, wote tunaungana, na kama hivyo unavyoona tuko na wajumbe tuko na mabalozi wa usalama barabarani, wote tunaungana kwa pamoja kwa nguvu kubwa kupaza sauti kuhakikisha kwamba watu wanafuata kanuni, sheria na taratibu za usalama barabarani ili tuwe salama barabarani na kupunguza madhara yatokanayo na ajali za barabarani.
wameua nyumba, wanaingia kwetu asilimia kubwa, wanakuja huku ndo kwenye ajira ya haraka haraka, ajira ambayo mtu angaliwi, mtu hapimwi, anaingia tu. Anaona injinia pale toka NHC, hakuna vyuo ambavyo wanafundisha kuendesha nini pikipiki kwa vitendo, hakuna. Umeona? Vyuo vingi wanatoa tu hizi theory.